Karibu tena katika chaneli yetu ya Fundi Rich. Leo nakuletea mafunzo ya jinsi ya kutengeneza simu ya Tecno 101 ambayo haiwaki. Nakuja kukufundisha jinsi ya kutengeneza simu hiyo ambayo haiwaki. Cha kwanza tunafungua simu yetu kama hivyo ninavyokuonesha. Fungua simu yako vizuri, jitahidi kuwa makini ili usiharibu vitu vingine. Fungue simu yetu, unaona haina uchafu. Sasa naenda nikuoneshe jinsi ambavyo haiwaki. Nataka niwashe ili nikuoneshe kwamba haiwaki, usije ukasema nimekupiga. Ngoja kwanza niweke betri nikuonyeshe kwamba haiwaki kabisa. Hiyo ndo button ya kuwasha. Tunawasha kwanza, naona haiwaki, haiwaki kabisa. Na nakwenda kufundisha jinsi ya kuitengeneza. Toa saketi yako kwenye motherboard. Basi ukishatoa saketi yako kwenye motherboard, hapo kuna kibati. Unakiona hicho kibati ambacho kimefunika IC. Hicho kibati waga kinasababisha shoti mara nyingine. Kwa hiyo ukikitoa simu inaweza ikawaka au isiwake, inaweza ikaharibika vitu vingine. Sasa nakuja kuangalia kwanza, nitoe hicho kinani kibati, niweke nikitoe kwanza, ni test kama itawaka. Hayo ni mafuta ya simu ya kutoa vizuri ili njia zisiachane, na pakapaka hapo juu, ili ukiwa unachoma moto wako hapo mafuta yasambae, ili njia kipindi unatoa hicho kibati njia zisiachane. Na blower yako hiyo unachoma tu vizuri ili utoe kibati chako. Unaona jinsi tunavyotoa. Hapo unabidi usubirie kwanza ipoe. Ikishapoa ndo utakuja kutesti kama imewaka au haijawaka. Tunakwenda kusafisha mafuta yale tuliyoyaweka. Nasafisha mafuta niliyoyaweka yale mara ya kwanza ambayo yameingia kwenye IC. Nasafisha na mafuta mengine ya petroli. Kama na mafuta ya petroli, kama una mafuta mengine ya simu unaweza ukasafisha. Ila sana sana mafundi wengi waga tunatumia mafuta ya petroli ndio yanasafisha safi, nasafisha vizuri. Hapo sasa nataka tutesti kama simu yetu imefanya kazi. Weka betri yako na kuja kutesti kama simu imefanya kazi. Weka tu vizuri betri lako.